Hiyo barabara ambayo imesema imezuiliwa kotini.
Mhm.
Ile barabara kuna mahali wananchi walisema ulikuwa si ipite, kuna majumba ya watu na nini mambo kama hayo. So kesi ilikuwa kotini. Lakini rais amesema tujenge tusijenge. Haya, toa pesa tumalize. So it means tayari hiyo
Ujenzi uanze.
Umedisrespect judiciary kabisa kwa uwazi mbele ya watu bila kujali madhara yake.
rais akishaongea.
Mhm.
Ushaelewa?
Sasa kama itakuwa ni hivyo, sisi wananchi tutaheshimu mahakama ama ni mahakama ingiwe na uoga sasa? Unajua hapa kuna vitu mbili. Kuna huyu ni kiongozi wa nchi.
Mhm.
Unaona? Akisema lazima itafanyika kwa sababu yeye ni kiongozi wa nchi. Mahakama iko na wasiwasi.
Kweli.
Na wale ambao walipeleka kesi kotini pia wako na wasiwasi.
Kabisa.
Naam.
Umenipata?
Mhm. Jana Omtatah ameomba Koome amhakikishie usalama wake kwa sababu yeye ni miongoni mwa wale watetezi wa Kenya, anakwenda kotini kuwasilisha kesi mbalimbali ambazo zinamgandamiza huyu Mkenya wa kawaida.
Yeah. Ndio.
Sasa wengi wana wasiwasi kikweli.
Bila shaka tukizungumzia pia kwa upande mwingine kama katika Wizara ya Afya, Susan Nakhumicha, tunajua vizuri sana kuna yale ambayo ameweza kufichua kuhusiana na corruption ambayo ilikuwa inafanyika katika NHIF.
Mhm.
Na katika ile swala la Fahamu Kazungu la mtu kwa mfano kupatiana, alikuwa anazungumzia kuhusiana na private hospitals ambapo wana hike prices. Wanasema kuna procedures ambazo wameweza kufanya na hawajafanya. Kuna uwezekano kuwa ni ukweli mambo kama haya yanafanyika, lakini the reason why ama kwa mfano consequences, kwa mfano kama kitu iko na hitilafu hapa na pale, do you dissolve the whole thing?
Mhm.
Unaelewa? Nyumba yako kwa mfano imekuwa attacked na wadudu, utavunja nyumba mzima ama utajaribu labda kufanya vitu kama fumigation kuhakikisha uchafu fulani unaweza kukabiliana nayo? Ushafahamu?
Mhm.
Kwa hivyo ile extra step ambayo wanachukua ambayo hawajaweza kufafanulia wananchi kwa jumla, this is the reason why tunataka kuhama kutoka NHIF tuingie kwa SHIF, ambapo tunakumbuka pia kuna kodi ambayo Wakenya wataweza kulipa kuhama tu kutoka NHIF kuingia hii SHIF. Hata sisi Fahamu Kazungu, mimi na wewe, kuna ile fee ambayo tutalipa ku migrate.
Mhm. Naam.
Ushafahamu?
Mhm.
So kuna zile vipengee tofauti tofauti ambazo koti zinauliza, ambapo wao wenyewe kama Kenya Kwanza walikuwa wanafaa kurekebisha, lakini kama walipatiwa, kwa sababu walipatiwa makataa ya siku 45 kuhakikisha kuwa zile zote zile concerns ambazo koti zilikuwa nazo waweze kurekebisha. If inakaribia hizi 45 days ambapo sasa tunamuona rais anajitokeza na kuleta zile threats, ina maana kuwa wao wenyewe hawajaweza kurekebisha kujustify the reason why wame introduce
Ndio.
Naam.
hizi extra taxes out of nowhere.
Mhm. Kweli, na ni kinaya kikubwa. Rais huyu huyu alitangaza wazi akasema yeye ataheshimu koti na maamuzi.
You know?
Kuna sauti, acha tujikumbushe, alafu tutarejea kujadili mengi, msikilizaji apatie angalau nafasi.
Decision of the judiciary, because we are a country based on the rule of law and respect for all the institutions. That is the only way we will remain democratic. That's the only way we will remain a constitutional country. And that is the only way the citizens of the Republic of Kenya will be equal.
Wakati ule ambapo maamuzi yalimpendelea.
Sasa mimi nataka kufanya hivi.
Wanasema vitu vichenjanga.
Mhm.
Nataka, amesema kwamba anatii uamuzi wa mahakama.
Kweli.
Na
Please nakuomba kwa heshima yangu tena na kwa heshima msikilizaji.
Mhm. Naam.
Alafu kuna swali nitauliza.
Ehe.
Mchezee hiyo ya rais akisema hii current ya jana.
Current ya hii ya juzi.
Cheze tena kwa niaba tu ya msikilizaji tena asipotee.
Asikize.
Asipotee.
Mhm.
Judiciary, we respect you, but judicial impunity by corrupt judicial officers must stop in Kenya. Ati watu wachache, wawili watatu, wameenda kotini, wakahongana kotini, mpango hiyo ikasimamishwa, barabara ikasimamishwa, universal health coverage inasimamishwa, mambo ya housing inasimamishwa.
Lazima tuulizane, lazima tuwe na mjadala. Ile barabara ya Ihithe mnataka tujenge ama mnataka tungojee mpaka judiciary watuambie tujenge? Judiciary wanasema tusijenge. Mnataka tujenge? Nijenge hiyo barabara ama tungojee hawa watu? Tujenge barabara? Bwana Mbugua, wewe Bwana PS, weka pesa ya hiyo barabara tuanze kujenga.
Let me ask our
Bwana Mbugua, weka pesa barabara, anza kujenga.
Jenga barabara. Naam.
Msikilizaji. Wewe hapo ni Mkenya ambaye ulipiga kura. Ulipiga kura, haijalishi ulipiga upande huu ama upande huu, wewe bado ni Mkenya, na sisi hapa ni Wakenya. Matarajio yako makubwa yaliyokuwa katika uongozi huu umeyaona, kuna changamoto nyingi zimefanyika hapa na pale. Tumekubali matokeo hayo. Lakini katika akili yako sahizi, wewe kama Mkenya, wewe kama msikilizaji wa IQRA, wewe kama mpiga kura, wewe kama mlipa ushuru, wewe kama mpenda amani, vile rais amezungumza sahizi kauli hii, kimaoni yako kabisa, kiangalia kuna mahali anahujumiwa ama ni story za kwamba nipisheni nipite? Je, unaona kwamba kuna mahali rais anahujumiwa kabisa, aidha ni kikatiba ama labda pengine kisheria, kuna mahali anadhulumiwa au kuna pale imefika kwamba nipisheni nipite? Ni katika maoni yako msikilizaji. Hii ni topic ambayo tunazungumza hapo, iko very serious ya? Na sio siliongea, ni rais ameongea.
Bila shaka.
Pokea simu tusikize maoni ya huyu Mkenya anazungumza.
Nambari zile zile, mpenzi msikilizaji. IQRA FM hello, namuona ametoweka lakini haina neno. Dakika 35 ambazo zimekatika baada ya saa 3, 0727444454 ndo nambari zetu au 0738648881.
Yes.
Maoni yako kuhusu hii mada jamani.
Yeah. Kwa sababu nikisema nipisheni nipite ina maana ya kwamba mwataka ni hivyo, hamtaki ni hivyo. Umenipata?
Naam.
Na mahakama inaamua.
Waalaikum salam, waalaikum salam.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu, ndio tuzungumze na nani?
Naam, mimi ni Wandera kutoka sasa hivi.
Karibu sana Idwandera.
Naam, mimi nasema hivi, hakuna mahali penye rais anadhulumiwa kwa sababu hata yeye mwenyewe kama wakati tunakumbuka yeye mwenyewe mahakama kidogo ndio imemweka pale, kwa sababu vijana vile uchaguzi ulienda na nini na nini, naona mambo ikaenda namna hiyo, na mahakama ikafanya nini, ikakubali ikasema huyu ameshinda. Unaona, lakini sasa Swahili anasema nanga ambayo kwamba inakuvusha ndio inadharauliwa. Sasa nanga ishamvusha sasa kidogo, sasa na mwenyewe anajaribu kuidharau. Kwa hivyo avumilie tu mahakama. Na vile anasema sio na ujumu manini uboni wale kama ni seneta huyo nini sasa ama na wengine kidogo wanaenda katika na wanaenda na katiba. Kwa hiyo sasa hiyo katiba, mahakama imesema katiba, na pia haifai kuzungumzia mambo ambayo kwamba iko katika nini katika mahakama vile daktari amesema. Kwa sasa hizi avumilie kidogo, sababu mahakama ifanye kazi yake, kwa vile ilikuwa upande kazi yake kumweka, naye avumilie ifanye kazi yake. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuzungumzia mambo mengine kidogo, lolote kidogo, dakika moja. Mambo ya nani ya polisi kuongezewa mshahara. Sasa hivi kama angekuwa ni waziri wa nini wa usalama labda Kindiki kidogo ningesema ni kweli.
40% Julai.
Lakini kama ni naibu wa rais, ashawahi kusema wakati mwingine kwa hiyo magavana wamepata mshahara, alafu magavana nao wakasema hapana, sisi hatujapata. Sasa na tena tayari bajeti ishapita. Unaona, sasa hapo wakasema sio wataongezewa mwezi wa sita, hiyo sidhani kama ni kweli au mapolisi wameongezewa.
Hiyo ni hot air hiyo.
Hiyo ni ile tu kutaka kuwafanya nini, kuwafurahisha kidogo, ndio mambo yani. Haya, shukrani.
Asante sana.
Hapa shukrani sana Ida Wandera.
Huwa bila shaka wanasema wakati DP Gachagua, naibu rais Rigathi Gachagua akisimama pale jukwani, hakikisha kuwa mambo ambayo anayasema unachukua 50% na 50% unasema tu labda ni kwa sababu ya emotions imempata, ndo akatamuka mambo kama haya.
No. Yaani Wakenya wamekosa imani na ahadi za hawa viongozi.
Kuna tatizo kubwa.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nani mwenzetu, karibu sana.
Ramadhani Moffat huyu.
Embakasi. Kwanza napongeza kipindi na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametujalia sisi zote tumepatikana ulimwenguni leo.
Shukran sana.
Kwa hivyo hiyo ni nusura kubwa sana sisi kwetu.
Alhamdulillah.
Kulingana na vile nimesikia umecheza hiyo klipu kidogo katika upande wa vile rais alikuwa anazungumza, Kenya mimi naweza kusema kwamba hakuna mtu ako chini, yani ako above the law. Hata mahakama wako chini ya sheria hiyo hiyo yenye wanaoitumia. Rais wakati ambaye anapofanya jambo lolote, mahakama ikiwa imeangalia na wamezungumzia hiyo jambo, mahakama imeona kwamba hii jambo linatakana kusuluhishwa hivi na hivi, mahakama ndio wako wakubwa kuliko hata rais. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Naam.
Wale ndio wanaangalia sheria, wao ndio wanachunguza jambo lolote tunapolipeleka mahakamani, na wao wanalitolea suluhisho. Kwa hivyo rais anastahili atii mahakama, hata kama itachelewa hiyo miradi na ufanywe katika Kenya, hata kama itachelewa miaka 5 hiyo ishe kabla hajahitimisha, anastahili aheshimu mahakama. Mahakama ndio sisi tunaangalia.
Kabisa, shukran sana.
Kwa nini mimi nifanye kosa nipelekwe mahakamani nifungwe, lakini rais yeye atumie ile nguvu aseme mahakama haiwezi kuisikiliza? Kwa hiyo miradi hiyo yote mahakama imesimamisha, lazima atii na asubiri.
Shukran. Shukran sana. Shukran sana.
Unajua rais ametaja jambo fulani.
Ramadhan Moffat.
Amesema kuna watu watatu wameenda kotini wakahonga.
Wawili watatu.
Wawili watatu wakahonga. Unajua hapo sasa tunaanza wasiwasi. Ina maana koti ni rahisi kuhonga. Ina maana maamuzi yaliyotolewa wakati wa uchaguzi ilikuwa vipi?
Accusations ambazo ameweza kutamka.
Kauli zake zinatufungua macho.
Accusations ambazo ametamka bila shaka si kitu ambacho kinafaa kuchukuliwa lightly.
Kweli? Ina maana koti watu majaji wanahonga.
Kuna ile pengo. Assalamu alaikum IQRA FM.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mhubiri Ramadhani Mbwana.
Karibu sana.
Karibu sana.
Shukran sana Ramla Abdi, Madina Idi na Dr. Fahamu Kazungu. Hakuna hujuma yoyote rais anayofanyiwa na mahakama.
Naam.
Rais anatakiwa aheshimu mahakama, anatakiwa kubali maamuzi ya mahakama, awache udikteta. Yeye anataka kupitisha sera zake kwa mabavu, hiyo haiwezekani. Kwa hivyo rais anatakiwa atulie, na wanaomshauri rais apunguze hasira. Ukiwa kiongozi utakiwi uwe na hasira, unatakiwa uwe ni mwenye mtulivu na akubali maamuzi.
Kabisa.
Hizi ni idara ambazo ziko katika serikali, kama vile upinzani hawakupendezwa na maamuzi ya wakati wa matokeo ya uchaguzi, lakini waliukubali. Hivyo ndivyo unatakiwa.
Move on.
Wakati mwingine unakubali mambo shingo upande.
Na unasonga mbele.
Kwa hivyo tuombe Mungu alete mazuri katika nchi yetu, na kiongozi akiwa dhalimu, subiri kiama. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa sababu kuna kitu walikuwa nasema zamani, accept and move on.
Yes.
Accept.
And move on.
Sasa ikikufikia wewe mambo yanabadilika.
Nafikiri nikimsikiza vizuri sana mhubiri akiongea, anasema kwamba rais huwa yuko na jazba.
Naam.
Kweli.
Akiongea ni kama kuna ile hasira yuko nayo. Inaonyesha kabisa kwa sura kwamba huyu kuna shida fulani mahali.
Wakati ambapo wanapingwa.
Kuna kahasira.
Nafikiri kuna wakati pia kuna clip ya former president Uhuru Kenyatta. Alikuwa na hasira siku moja wakati kidogo walikwazana na mheshimiwa rais.
Mahakama.
Wakati akiwa huu rais wa sasa.
Naam.
Kuna mali kidogo alikuwazana wakati wa campaign.
Bas, nimekumbuka.
Unakumbuka?
Eugene Wamalwa au alisema kuwa
Hapana. Hapana.
Wakati Junaid alikuwa anaongea.
Uhuru Kenyatta alikwenda kwa eneo lao baada ya kusikia kwamba huyu Ruto ameenda kufanya kampeni huko. Alikwenda akazungumza kinyumbani na hasira yake yote. Panga sema wa hii.
Jina kutaka tangatanga ilitoka pale.
Unaelewa, ikatoka hapo. Unaelewa? Lakini aliongea kinyumbani alafu baadaye ndo wakati wa tangatanga. Unaona wakati ule ni kama rais.
Naam.
Alafu huyu huyu ndugu yetu rais akaenda akazungumza akiwa sijui Sagana. Akasema rais hafai kuwa na hasira siku zote.
Kabisa.
Kweli.
Yeye mwenyewe akasema rais hafai kuwa na hasira.
Na nakumbuka pia wakati wa kampeni Eugene Wamalwa alisema kuwa rais ako na hasira.
Kabisa.
Hebu tupokee
Anafaa sijui
Kupunguza.
simu kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. IQRA FM, nani mwenzetu? Karibu sana.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni Rajab kutoka Githurai.
Karibu Rajab.
Yenyewe maendeleo yenyewe ni mzuri, lakini tunafaa kuangalia kitu kimoja. Rais ni rais ambaye amechaguliwa na wingi wa wananchi wa Kenya na ndiye rais wa Kenya.
Naam.
Na kweli koti ndiye ilimuadhinisha kuwa kiongozi wa nchi.
Kweli.
Kwa seven judges ambayo sasa unanimous walipitisha hivyo. But the problem is, unajua hata kama tunaweza kubaliana na jaji sasa amezungumza jambo fulani, sisi wenyewe tumesoma na watu wamesoma siku hizi. Sio kama zamani watu walikuwa tu hawasomi, wanakaa tu fua. Sasa huwezi kwenda wewe ni mpinzani unaenda kupeleka kesi huko ya kupiga maendeleo ya nchi ambayo sasa na ni ya wananchi, unaenda kupiga unajitafutia umaarufu kwamba wewe ndio umepika.
Lakini ni haki ya mwananchi.
Lakini uangalie mtu akusabotage kwa sababu sasa huwezi kuwa tunapiga alafu mtu mmoja tu apitishe kuvua mnao afisi asiko jaji sasa atoke hapa tu amepitisha. Yeye si malaika na si kompyuta. Pia yeye atakuwa na udhaifu.
Lakini hiyo hiyo koti ambayo umesema iliidhinisha na kuhakikisha kuwa rais ametangazwa, ndio hiyo hiyo koti ambayo ilipata hitilafu fulani katika hizi mswada ambazo zinafaa kupitishwa.
Kweli. Kuna sababu ambazo
Kwa hivyo
Lakini huyo ni single judge. Huwezi kumwamini kwa sababu sio kitu imepitishwa na alafu sasa unachaje pitisha maendeleo alafu wewe ni mpinzani tu, sio kama ni mtu wa serikali ama mtu.
Bila shaka ametoweka. Kitu ambacho hajaweza kuelewa ni kuwa jaji haikusimamisha hapo kwa hapo, ama koti haikusimamisha hapo kwa hapo. Walipatiana siku 45 kuhakikisha wao warekebishe zile vipengee ambazo
Kwa hakika. Vipengele vigezo ambazo kweli.
zinakiuka katiba, ambazo yani haziambatani na katiba. Wao waende warekebishe. 45 days walipatiwa, haikupingwa hapo kwa hapo. Ni jambo ambalo msikilizaji anafaa kuielewa.
Naam.
Assalamu alaikum IQRA FM.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramra Matina na Daktari.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Waalaikum salam, karibu.
Karibu.
Huyu Sadiki wa Kayole Junction.
Karibu.
Mimi mchangango katika mada ni nzuri, na mimi huwa nashukuru sana kututengenezea hiyo nafasi.
Naam.
Muendelee hivyo na muwe mnatuongeza nafasi kidogo ya kuchangia.
Asante.
It is true, mimi niko upande wa president. President wakati alikuwa anafanya campaign, tuko na zile vitu zile alionelea, zile administration zile zilikuweko hawakuwa wanafanya, na hiyo ndio ilimpelekea akajenga confidence kwa wenye kumchagua. Wacha tuchague huyu president. Yale ametuahidi kwa kampeni yake atufanyie. Sasa Ramla, tafadhali mimi huwa ninawaambia Kenyans, tafadhali jaribu kureview constitution inasema nini. Hebu sasa nikuje katika upande wa hii mambo ya kujengewa manyumba. President akaonelea hivi, hataki kuongeza nchi katika madeni, aende atafute wafadhili wa kutujengea manyumba, kwa sababu system ile iko hapa. Nenda angalie wale wenye manyumba katika hizi matauni ni mabwenyenye, ma deep state ndio wamejenga manyumba. Sasa tusipokuja na nini na namna hawa watu hawa, wewe utafanya kazi mpaka uende retire na utamanage hata kuwa na nyumba Nairobi ama namna gani. Na ndio unaona president alituonea huruma akakuja na hiyo mradi.
Kwa ufupi kaka, kwa sababu ya muda.
Sasa kwa ufupi, unaona kama huyu ule alienda kotini, yeye hakuwa anaenda kotini kupinga hiyo mradi kwa nia mzuri. Ule alikuwa anataka naende kotini, nchi iko na Atwoli, na Atwoli anaingiza 500 million kila mwezi kutoka kwa wafanyikazi. Sasa pale hawa ndio wangekuwa wanamshauri president, Kuongezea wafanyikazi mshahara, hapana. Mimi niko na hizi pesa, wacha hizi pesa sasa tuingize kwa hiyo mradi, akopesa serikali.
Shukran. Shukran sana.
Haya, tukuje kwa hizi pesa zile zinakatwa za hizi za political parties, isn't it?
Kwa ufupi kaka, kwa sababu ya muda, naomba tafadhali usummarize yote mara moja ili tuweze kupatia wengine nafasi.
Yeah, sasa ule katiba inasema mtu yote anaweza enda kotini, lakini si wewe kama wewe ni elected leader. Kwa mfano kama huyu mtu huyu Mutata, yeye akienda kotini anapinga wafanyikazi, anapinga hiyo mradi kwa niaba ya seneti ya Busia, lakini si kwa wafanyikazi.
Ni wananchi kwa jumla.
Na yeye unaona, si kwa wananchi. Ule anatakana aende apinge hiyo mswada ni ile kinara wa ODM.
Shukran sana.
Hapana, ama hiyo ingepelekwa na mtu kama Chakoya ama wale watu wale walikuwa independent presidential leader, lakini si wewe uko kwa serikali na unaenda kotini kwenda kupinga miradi ya serikali.
Wale waliwania. Shukran, shukran. Shukran sana brother.
Uko kamili, kwa nini usiende kwa parliament? Yes, ni senator, angeenda katika senator parliament.
Shukran sana kaka brother.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda kumwelimisha kidogo pia.
Naam.
Mahakama inasikiza mtu yoyote yule.
Kabisa.
Kweli.
Hata rais wa Jamhuri ya Kenya ana haki ya kwenda kotini kushtaki mtu.
Kabisa.
Unaona?
Kabisa.
Anasikizwa. Kwa hivyo si ati kuna mpaka.
Na wakati rais wetu anasema wawili watatu, sisi wote fahamu Kazungu, tukisema kwamba tunataka kuonyesha hamaki yetu ama kutounga mswada fulani, na sisi sote tubebani, fahamu Kazungu, Ramla, Madina, sote tuende pale kotini, haitaleta taswira nzuri.
Kweli.
Ushafahamu, lazima kukue na mwelekeo, mwakilishi ambaye atapeleka pale
Mwakilishi.
Na ndio maana Omtata sasa hivi ana wasiwasi kwa sababu yeye anatuwakilisha sana sana, ndio anawasilisha hizo kesi mahakamani kwa niaba yetu wananchi.
kuonyesha zile ghadhabu tu kabisa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwa ufupi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Ni Ahmed hapa kutoka Nairobi West.
Karibu sana Ahmed.
Shukran sana, natumai mko na ubuheri wa afya inshallah.
Alhamdulillah, tunashukuru.
Ningependa kuongelelea hiyo mswada ya hukumu ya koti.
Karibu sana kwa ufupi kwa sababu ya muda.
Na no one is above the law, hata kama ni president.
Naam.
Kila mtu anafai ku adhere to the constitution yenye tunaifuata.
Kweli kabisa.
Na pili, ningependa kuongelelea ile maneno ambayo Deputy Rigathi Gachagua amesema ya kuwa ati maskari wataongezewa 40% of their salary when it comes to July.
Naam.
Hii kitu inafai kuwekwa into paper kwa sababu kenye tumeona na hii government, promises zao ambazo wanatoa kwa mdomo mara mingi haicome into, haikuji kukua,
Naam. Haikui actualized.
haikuwe actualized kabisa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kama ako serious na kuongeza polisi 40% of their salary, waweke into paper, ndo baadaye hiyo Julai ikifika wasilete maneno ingine.
Waulizwe maswali.
Naam, shukran sana.
Shukran sana Ahmed.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru wasikilizaji wote na maoni yao, lakini ningependa tu labda nielimishe wananchi kwa sababu hii serikali wacha tumsikize kwanza Bin Jumaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bin Juma, karibu sana.
Shukran sana, alhamdulillah, nashukuru mashallah, alhamdulillah. Ramla, na mimi ningependa mashallah, alhamdulillah, kama vile mlitengeza ile sauti mliweka, makosa yetu ni kutokusikiza ni kitu gani ambacho rais anazungumza, ni kitu gani ambacho kimepelekwa kotini, na ni sababu ya watu gani ambayo wanataka kuokolewa katika jambo kama hili.
Kweli.
Ukisikiza sauti mashallah, alhamdulillah, na nafikiria nani daktari hapo amezungumzia kitu kikubwa sana. Kitu kiko kotini, mara nyingi huachwa koti iamue. Kuzungumzia ni mambo mabaya sana. Rais amezungumza kitu kimoja, ukisikiza katika statement yake anasema kuwa hizi vitu zimepelekwa kotini kwa watu wachache ambao wana mambo yao, sio?
Kweli.
Lakini kama wako na maoni yao, kwa nini wasilete tuweze kujadiliana, ama muwaulize maoni yao ni kitu gani, sio?
Mm.
Hii ni maneno yake huyu rais.
Naam.
Sasa kama yeye anafikiria kwa hao watu wako na maoni, na ndio sababu labda mimi nimekosa kuwasikiza wao hii maoni, wameona afadhali wapeleke kotini, koti itaweza kuwasikiza maoni yao ni kitu gani, tusimamishe hii kitu tuweze kusikiza haki iko wapi, sio?
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Kwa nini wewe tena urudi upatie watu nguvu, waambie watu mnaonaje nyinyi, mimi nitengeze ama nisitengeze?
Mm.
Ushaona? Then watu wenyewe ambao wao wanavunja sheria mbele yako, ambao wewe umepatiwa nini sheria ya kuweza kuilinda constitution, unavunja constitution mbele ya Wakenya ambao Wakenya wenyewe wanakuambia vunja hiyo constitution.
Naam. Mhm. Mm.
Hii ni kitu moja inaonyesha tu you need to resign to get out from that seat. Hii si kitu nzuri. Na mimi ningewaambia hawa wananchi wetu, tafadhalini, mkisikiza maneno sikizeni kwa makini kabla hamjaanza kutoa maoni yenu, kuangalia mambo yanakwenda wapi, kwa sababu ndugu zetu kama hao wametoka hapo, wallahi Ramla wamesema kitu nini ya kweli.
Shukran sana. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Hakika ikiwa mtu anapeleka kesi kotini, hapeleki kesi kotini kwa sababu yeye ni mpinzani, anapeleka kotini kwa sababu amefinyika mahali fulani na ameona haki mimi nitaipata iko hapa.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mpe ile nini reason of doubt ile ya kuwa huu mtu anaweza kuwa na ukweli fulani, tusikize na tuheshimu koti zetu.
Mhm. Kweli. Mm.
Mimi ningesema hivyo, na tuwe na subra, tuangalie uamuzi utakuwa namna gani.
Mhm.
Hivyo ndio mimi ningesema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana.
Shukran sana Bin Juma.
Nashukuru. Dakika kweli za songa,
Fikiri nasonga.
Mm.
lakini ningependa labda nieleweshe wananchi.
Mhm.
Unajua serikali ya Kenya Kwanza mara kwa mara inatueleza labda ushuru ambao tunazidisha ili tujinasue ama tupunguze kukopa nje, lakini ukweli ni kwamba ni makala, si maneno yangu, bali ni makala katika gazeti la Taifa Leo, makala yaitwa Tusije Tukasahau.
Mhm.
Ningependa tu niwajulishe kwa sababu nimeona shabiki hapo ameamini kikweli serikali ya Kenya Kwanza haikopi, lakini ukiangalia hii ripoti bila shaka inasemekana imekopa zaidi kwa mwaka mmoja, imekopa zaidi kuliko serikali za awali. Sasa kulingana na haya makala, yasemekana kwenye hotuba yake ya kukaribisha mwaka mpya mwaka 2024, Rais William Ruto alisema kuwa serikali yake ilikata matumizi kwa shilingi hadi bilioni 400 ili kupunguza mtindo wa kukopa madeni. Lakini ripoti ya hivi punde kutoka Wizara ya Fedha na Benki Kuu CBK imeonyesha kuwa serikali ya sasa imekopa jumla ya shilingi trilioni 1.2 ndani ya mwaka mmoja tangu ilipoingia mamlakani mnamo Septemba tarehe 13 mwaka 2022. Tangu wakati huo, Rais William Ruto amekopa shilingi bilioni 419 kutoka mashirika ya humu nchini na shilingi bilioni 716 kutoka ng'ambo. Sasa mzigo wa madeni umefika trilioni 10.5. Lakini ikumbukwe alipokuwa akizindua manifesto yake mnamo Juni tarehe 30 mwaka 2022, Daktari Ruto wakati huo akiwa naibu rais alimshutumu rais wa wakati huo aliyestaafu Uhuru Kenyatta kwa kubebesha Wakenya mzigo mzito wa madeni kwa kukopa kupita kiasi.
Mhm.
Aliahidi kwamba serikali yake haitaongozwa na uchu wa kukopa bali kuzalisha mapato yake kutoka nchini. Lakini ndani ya mwaka mmoja pekee, mwaka uliopita, mbali na kuongeza viwango vya ushuru na kuanzisha ushuru mpya, serikali ya Ruto imekopa madeni mengi ikilinganishwa na serikali zilizopita. Na haya madeni kwa mwaka mmoja tangu aingie mamlakani. Tutafakari haya.
Tafakari ya babu hiyo. Na mimi nitasema tena hapa kama daktari fahamu. Kusema la kweli, mahakama, mtu akienda mahakamani, rais anataka akumbuke hii na aelewe kwa makini. Mtu anapokwenda mahakamani sio mwenda wazimu. Anaenda mahakamani kwa sababu anataka haki yake isikizwe, kama alivyoongea Bin Juma.
Mhm.
No.
Mhm.
Na ieleweke vizuri ni kwamba hapingwi, lakini kwanza mahakama inakaa chini inachambua ni lipi la sawa, lipi si sawa, lipi sawa, ipi si sawa.
Naam.
Alafu wanapanga siku ya kutaja ile siku ya tarehe ya kufanya uamuzi. Rais hapo haijafikia, angengojea kwanza. Unaelewa? Iwapo mahakama itazungumza kivingine, kuna court of appeal, rais anaweza kuenda mbele kusema hapana, wananchi wangu hawawezi fanywa hivi kwa sababu mimi nimeplan hivi na hivi na hivi na hivi.
Mnanionea.
Hiyo tu. Lakini kutishia maisha si vizuri, kusema kwamba mimi nitafanya, wewe nenda pale fanya hivyo, wewe na tayari ni kitu kwa mahakamani. Hii haitakuwa iko sawa.
Haileti taswira.
Bila shaka nchi ya Kenya ni nchi ambayo inazingatia demokrasia na kuna hitaji la hawa viongozi watii maamuzi ya koti.
Bila shaka langu litakuwa tu labda wale ambao wanamshauri kiongozi wetu wanampeleka pabaya, kwa sababu kama mimi kama Ramla Abdi, kama ningeweza kumshauri siku ya leo, labda miono yake, ile ambitions ambazo ako nayo na Wakenya, maybe they are very nice, but katika hizi kikao ambazo anakuwa nazo ama hizi hotuba ambazo anazidi kuzieneza kila tukimwona akienda sehemu tofauti tofauti nchini, why not decide uelimishe Wakenya, uwaelezee the gains? Kwa sababu Wakenya wengi fahamu Kazungu, saa hizi ukienda pale nje uwaambie uzuri wa hii housing project itakuwa nini, itamnufaisha vipi Mkenya, wengi hawajui. NHIF kurudi kwa SHIF wengi hawajui. Kwa hivyo katika hizi trips zake within the country, kama rais angehakikisha kuwa everywhere he goes anawapatia zile advantages za hizi miswada ambazo yeye anahimiza Wakenya waikubali.
Asante sana. Labda ukimalizia hapo, wataalamu wanasema 2024 huenda ikawa ngumu zaidi kuliko 2023 kiuchumi.
Mungu atusahilishie. Maasalam, hadi kesho Mola akipenda.
Your tears. Just remember, no matter where you are, Allah